Vitu ulivyonipa jana mai wangu da, hata mke wangu hajawahi kunipa kabisa. Yani umenipa vitu adimu, yani ambavyo da, yani mpaka moyo wangu umelizika, yani vibaya mno da. Kama inaweza kurudia, turudie tena, au unasemaje? Wewe unawaza kuhusu hela bwana, hela kitu gani bwana? Mimi hela sinakupa tu. Kwanza vitu vingapi nakupa mpenzi wangu? Wewe una shida na vitu kama hivyo vichache sana. Wewe usijali, wewe njoo tufanye mambo yetu, tulizikiane, vitu vinakuwa konki, mimi na furaha. Vitu da, ya vitu amazing sana mayo wangu, unajua. Yaani mpaka basi. Yaani nipo najisikia raha burudani, yani nimetulia hapa na kuwaitia wewe tu yani. Unatokea saa ngapi basi nipe story. Kwanza mimi mwenyewe mke wangu nataka niachane naye tu. Mwanamke mwenyewe kila nikipiga maji tu. Maji tu yani da, yani mpaka basi yani nishachoka. Kwa kifupi yani nimechoka kuwa naye. Yani ndio hivyo. Nahitaji kuwa na wewe. Da. Yani mpaka basi naomba unielewe kwa hilo nalokuambia lakini. Usisahau kupitia mipira bwana kwa Mangi hapo, mi huku imeisha jana zile. Sawa eh?
Kwa siku hizi mimi maji. Eh? Mume wangu siku hizi unanichiti. Eh? Nimesikia matusi yote unanitukana. Ni mimi nakuua leo. Nakuua leo mimi.
Mke wangu hamna bwana, usifanye hivyo bwana. Unajua mke wangu, sikiza nikwambie, wewe sio maji bwana, wewe sio maji. Mimi story tu nilikuwa naongea tu na mtu namtania mimi mke wangu.
Yaani unatoka nyumbani huko unakuja kuongea na michepuko huku.
Hamna mke wangu vitu vya kawaida tu, nilikuwa naongea na jamaa tu hapa. Nisamee mke wangu basi. Au unasemaje kwa hili?
Mimi nakuua.
Hamna mke wangu, hamna.